Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Naam, watazamaji wa Jamal Islam TV, nadhani kama tulivyozungumza hapo awali kwamba ima kama mmesikiliza na kufuata maneno ya Sheikh wetu Sheikh Jamal Saleh, aliweza kuzungumza mengi sana kutokana na television yetu hii ya Jamal Islam TV kwamba inazungukwa na watu wengi ambao kila mmoja katika sekta yake ni muhimu sana. Kwa hiyo leo tunakwenda kuwaonyesha wale ambao wako katika nyuma ya kamera, bimaana tunaona vipindi vinapita, lakini kuna watu mbalimbali ambao wanafanya mpaka vipindi hivi kuonekana. Kwa hiyo leo sintochelewa, Mufti, labda tungependa ukaweza kuwakaribisha ili waweze kukaribia katika studio yetu, waweze kuonekana na watu, ili tutazame namna gani watu wanawajua watu ambao wanaendesha hii channel yetu.
Sawa sawa. Kwa kweli ndugu zangu ambao mko nyuma ya kamera, mimi mtakuwa mbele ya kamera. Kwa hivyo karibuni, karibuni ili tuweze kuwahoji, ili tuweze kuwauliza.
Naam. Naam.
Haya, karibuni ndugu zetu.
Naam. Hiyo ndio staff kubwa ya Jamal Islam TV ambayo inasababisha mpaka leo tunaona kwamba mambo yanakwenda vizuri, alhamdulillah, juhudi zao ni kubwa.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Habari zenu?
Alhamdulillah.
Naam, naona mlichoka bana.
Karibu. Naam.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kwa sababu ni njia ya haki ambayo tunaitengeneza. Hawa ndio ambao tuliwakusudia, lakini pia vile vile yuko mmoja ambaye yuko nyuma ya kamera, tungemuomba mara moja tu aje atoe salamu kisha aweze kurudia katika mitambo ili tuendelee na shughuli zetu. Bwana Hamidu Jarud, karibu sana ili wakuone katika kamera. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni mmoja pia katika watu ambao wako kule nyuma kwenye mitambo wanafanya mambo yanakwenda salama, alhamdulillah. Ningependa kwanza nianze na wewe ili uweze kurudia katika mitambo. Una kipi labda cha kuzungumza leo sawa na utambulisho wetu wa studio yetu ngeni hii?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, utambulisho wa studio yetu ya leo ni kuwatakia kwa vile ambavyo tumefanya au kwa vile ambavyo mkurugenzi wetu Sheikh Bwana Jamal Saleh amefanya, tunamtakia.
Ni kwamba imeshindikana kuzungumza labda watu wa kamera, lakini kwa kweli tunashukuru tu kwanza wamekuona mmoja katika watu wetu ambao tunao wa karibu sana, lakini pia vile vile hapa mbele nadhani mnaona staff kubwa sana.
Ni hivyo. Watu wa kamera. Inaeleka watu wa kamera. Naam. Naam. Naam.
Tukianza na upande wa kwanza ambaye ni bwana, labda nisimtaje, azungumze mwenyewe kwanza waweze kumfahamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumi yab'athul hayyu. Allahumma amin.
Amin.
Kwa jina naitwa Bwana Nuru Athmani.
Naam.
Nyuma ya kamera ndo nakuwa niko pale kwa kamera za Jamal Islam TV.
Naam.
Naam.
Basi ni hayo tu, nimeniambia nijitambulishe jina langu, nimeshajitambulisha na wadhifa wangu nyuma ya kamera pale za Jamal Islam TV.
Naam. Basi upande wa pili kule tuna mwingine labda tungemsikiliza naye anasemaje kwenye utambulisho ili wamfahamu.
Naam.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza ni jambo la furaha sana kuona imefikia siku kama hii. Pia ndani ya nafsi yangu nina furaha isiyokuwa ya kawaida.
Ndio.
Pia kuna baadhi wa moja wananifahamu na labda kidogo na wale ambao wenye hawanifahamu.
Ndio.
Mimi ndo Alhabibi Umar.
Naam.
Naam, na sekta yangu kubwa sana kwenye Jamal Islam TV, yani ukizungumzia directeur technique ya ndo nafasi yangu, huwa nahakikishaga kuona video imeenda vizuri, nahakikisha video imepanda haina makosa.
Ndio. Ndio.
Pia nikiweza kushirikiana na mkuu wetu na ndio pia mzazi wetu, mzee wetu,
Ndio.
huwa video inatengenezwa, wakishamaliza vijana na mimi pia napitia kukagua, maanake mimi ndo finalisation, naangalia kama kina dosari aina yoyote, afu ndo tunaweza kupandisha na waumini kuweza kufaidi kwa kuona kipindi hicho.
Ndio. Ndio.
Sina mengi sana, mi ni kuweza kuwasisitiza tu ndugu na jamaa wenye wanaweza kutufuatilia kwenye kamera yetu waongezeke sana kupata faida kupitia chaneli yetu.
Ndio.
Pia wakiona linki ya Jamal Islam TV waweze kuisambaza sana ili tufike kwenye tunahitaji kufika, na video ifike itembee dunia nzima ili wapate ule ujumbe ambao ulikuwa unakosekana uweze kupatikana kwa waumini wote.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nafikiri sina mengi, acha nikomee hapa.
Sawa sawa.
Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hawa ndio ambao wanasababisha hichi kipindi unakiona, ni hawa ambao wako hapa.
Naam.
Kama unamwona huyu hapa ndo ambaye ni mkurugenzi wa masuala mazima ya kukagua kama kipindi kimekaa sawa.
Ndiyo.
Je, katika masuala ya kurekodi zile rekodi zimekaa salama, anachunguza. Alafu haswa ambaye anaishikilia kamera ni yule ambaye aliyetoka hapo, na huyu hapa ambaye ni ruzaji yuko hapa, au ndo anafanya shughuli kama vile hizo. Kama mnavyowaona wanajitahidi, ila tu unaona kila mtu ana fani yake, wenyewe wana fani ya kuweza kurekodi, lakini fani ya kuzungumza mara nyingi huwa ni hatari sana.
Mm.
Kwa hivyo sasa mwawe radhi kidogo.
Inapiga chenga kidogo.
Kwa hivyo nilitaka kuuliza swali limoja.
Ndiyo.
Kweli tuko wafanyakazi wa moja, sisi kazi zetu zinaonekana na kama inavyojulikana. Kwa hivyo ni changamoto gani ambazo unaweza kuwa unazipata ndugu yangu Bwana Omari Alhabib, unapokuwa unatazama vile vilivyokamatwa, vile ambavyo vilivyorekodiwa?
Mm. Mm.
Nashukuru kwa kuweza kunikaribisha. Pia changamoto ambazo tunapata kwa watu ambao wanafahamu masuala ya video,
Ndiyo.
Naam.
kuona paka video inapanda inafika kwenye waumini, inakuwa kuna changamoto nyingi sana. Hasa kuna vikwazo vingi. Unaweza ukakuta kuna sehemu ambayo labda ina hitilafu fulani, labda kwa mimi, wewe tukaona kawaida.
Mm. Mm.
Hata mimi mkaguzi nikaja nikakagua nikasema iko vizuri.
Mm.
Kama mna kumbukumbu siku za nyuma kuna video mzee aliwahi kuzungumza, haiwezi kutoka video hajafanya nini, hajapiga jicho.
Ndiyo. Wanatizama.
Sasa inakuwa ni sehemu moja ambayo inachukua ugumu.
Ndiyo.
Unaona kitu ushachukua nani, ushanunua MB, ushapandisha, unaiweka private, unachukua unamrushia kule mzee, anakuambia ka kitu ondoa.
Mm.
Sasa kama una ndoa akwambia hizi kazi zetu, kama una roho ya subra Sheikh,
Mm.
Naam.
Mm.
unaweza ukajikuta unaleta mambo mengine, lakini unajikuta mambo, lakini tuko na roho zilizokuwa safi juu tunataka kitu kiende vizuri.
Mm.
Na mimi tunarudia kwenye mitambo huku, tunahakikisha kale kadosari kanatoka, tunatuma tena, mambo na iko salama.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona video watu wengi wanaiona, maana inakuwa imepita, haina matatizo yoyote.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ndugu yangu Bwana Rama, kama ulivyomsikia Alhabibi, unaweza kama kuna swali la kumuuliza unaweza kumuuliza.
Ndiyo. Mm. Labda tu nisingewachosha, lakini na imani kwamba changamoto zao ni nyingi sana, hasatan ukitazama kwenye ushirikiano wa kazi.
Naam.
Kuna kipindi tunafanya shughuli, baada ya kumaliza hapa inatoka amri ya kiongozi ambaye ni mkurugenzi Shekhe wetu Sheikh Jamal Saleh anakwambia, je, kipindi ambacho tumekifanya basi harakisheni sasa, kama ni baada ya lisali moja au baada ya dakika 30 kiwe kiko hewani.
Naam.
Sasa kwa hilo hata mimi ilikuwa linanipa changamoto kufikiria kweli hawa watu hili jambo litawezekana kutokana na muda ambao tumeupewa.
Naam.
Lakini alhamdulillah ni watu ambao nimeona wanajituma na wanafanya kazi ipaswavyo, na moja katika sifa ambazo nilizisikia Shekhe aliweza kuwasifu sana, kwa sababu wanajua umuhimu wao, wanajitahidi sana. Lakini pia hili ningependa kwa upande wao kwanza walizungumze. Inakuwa ni changamoto kubwa kwa upande wenu, kwa sababu kitu kimetoka labda kurekodiwa sasa hivi, lakini kinahitajika kipande sasa hivi. Kwa upande wenu inakuwa ni changamoto ya kiasi gani?
Naam, bismillah. Mimi naweza kusema kila kazi inakuwa na changamoto, na changamoto hiyo hiyo ndio kazi.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Sasa pale ambapo unapopenda kazi yako unajitahidi kwa nafasi moja au nyingine ili kuweza kurekebisha mambo yaende kuwa sawa.
Mm. Sawa sawa.
Lakini tunajitahidi, changamoto nilivyosema, changamoto ni nyingi.
Mm.
Moja katika changamoto ni hizo ambazo nimezungumza.
Ndiyo.
Unaweza kutoka hapa hichi kipindi kipande huyo muda umefika, unakutana hamna umeme, inabidi sasa ufanye plan zingine ili upate umeme ili uweze kuedit, hauna stress hauna nini.
Mm. Mm.
Maana hizi video zenyewe hizi mkiziona mtu anaziedit kwa na stress, anawaza hivi na hivi na hivi, ndio pale ambapo mtu anakutana ametoa Kutoa clip ambayo haivutii kwa watu, hairidhishi, sauti labda kidogo amejitahidi kuifinya, unaona bana, kutokana na anakimbizana na umeme.
Mm.
Hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini hivi alhamdulillah tumesikia Sheikh ametuambia kuna watu wameleta inverter hapa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, hivi tunatarajia tutapata hata na grupu, tutapata hata na mataa mengine mazuri, tupate image nzuri. Unaona bana, hii yote ni katika fadhila ambazo watu wanaona clip ambazo tunaziwapa sisi makameraman na ninyi watangazaji na shekhe hapa, kwa kushirikiana tunafanya mambo mazuri inshallah biidhnillah taala.
Sawa sawa. Ndiyo. Basi wapenzi watazamaji, nadhani tusiwachoshi ili warudi katika mitambo yao. Tungependa kuzitoa shukurani kwenu, lakini pia Allah kulipeni kila la kheri katika juhudi ambazo mmezifanya.
Naam. Naam. Naam.
Pia sijakukata kauli. Unaona chaneli yetu mimi nishajaribu kusikia sana, watu wengi wanaipongeza sana sababu inafanya kazi kwa kujiamini na tuona vitu ambavyo viko quality.
Ndiyo.
Sio kwamba eti nasema mimi kwa kutaka kusifia chombo chetu, hapana.
Ndiyo.
Sababu ukiangalia kitu chetu kinajibeba chenyewe peke kiko vizuri. Na cha pili, watazamaji wetu watuombee dua, tuna vizio ya kufanya mingi vizuri siku za usoni inshallah.
Naam.
Labda niwaibie kasiri kadogo, siku za mbele inshallah tunaweza tukawaletea Jamal Islam FM. Ina imani mtafurahi inshallah. Naam.
Mufti, labda ungetufungia kikao kidogo.
Naam. Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona uzinduzi leo tariki 31 za mwezi wa 5 mwaka 2024 ndio uzinduzi rasmi ya Jamal Islam TV.
Naam.
Inapatikana nchini Burundi, Bujumbura, katika mtaa wa Kanyosha, komine ya Muha. Kwa hivyo inshallah, na kuomba ndugu mtazamaji, kama kuna TV ya kuweza kufuatilia upate elimu bora, upate ujumbe bora, upate kuijua dini yako kupitia ustaarabu, kupitia hekima, kupitia akhlaq iliyokuwa nzuri, basi fuatilia vipindi vya Jamal ya Islam ya TV, basi utaelimika zaidi. Tunakutakieni kila la kheri na baraka, ndugu zetu, rafiki zetu ambao mnaotufuata. Msisahau mara kwa mara kusabone sabone hapo katika alama ya kengele ili uweze kupata zaidi vipindi kwa sana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran kathira, tunashukuru sana sana, jazakumullahu khair.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV,